Yesu makofi, sio pigie Yesu makofi. Amen. Maombi ni ufunguo, watoto muombe, muombe, kila mtu aombe, maana maombi ni ufunguo. Naomba ukae tayari sasa na Biblia yako na dayari yako. Kuna watu wanakuja ibadani hawana dayari, ni hatari, najua. Nimeona dayari. Wewe una dayari? Wewe wengi tu mna dayari. Ezekia ana dayari. Acheni ujana ujana utawatesa bure. Hauna faida. Labda una dayari. Kizazi cha ajabu sana. Unapojifunza unarudi nyumbani unapitia tena. Mwalimu hapa alisema hivi, wewe unaweza kuongezewa kitu kingine cha ziada. Mungu hakuwa mjinga kusema ujue kusoma na kuandika, ilikuwa na maana. Ndio maana serikali inatunza majina, wanaandika. Sasa naomba katikani, mpendwa, kweli unadai kweli? Mbona simu usahau? Nema nikikusema ndio unapona na kusema tena umekaa mbele una dai na Biblia. Mtoto wa mchungaji ana Biblia. Hii si no. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Lazima tuwe na silaha, Biblia, tenzi na dai. Nne, bongo. Unasikia? Unatunza. Nafikiri nimesahau, sijasahau. Kameti alisema napofundisha hapa panapokea, alafu huku panatunza kumbukumbu. Nilivaaga kaputula mbaya, panatunza kutoka hapa, hapa palipokea. Wenye Biblia mikono hivi juu. Wenye Biblia. Mungu akubariki sana. Mwalimu anaposoma anaweza kusoma andiko lake akaligeuza. Wewe unajuaje kwa amesoma sawa sawa? Biblia huna. Kisima cha Uzima chasema usifungue Biblia ya kwenye simu ukiwa kanisani. Nyumbani kwako sawa. Au ingie maji ukose kusoma maandiko. Mawaya waya na kusumbua akili. Jamani, simu ni kitu kidogo. Hata kama ungenunua milioni 1, simu ni kitu kidogo. Yaani kidogo sawa na kibiriti tu cha kawaida thamani yake. Sasa mtu anaacha Biblia anabeba simu. Sijui ivunjike, ipasuke ndio usikie raha. Mabinti geni wa mama. Bima nawe na Biblia. Neema, unamwona bibi yako hapa? Ana Biblia. Wewe kwa sababu ni kijana usio sio CCM hapa. Wala sio Chadema wala CUF. Hapa ni Kisima cha Uzima. Tunakuja na Biblia na diary na tenzi. Mama sio alikuwa na Biblia, si ndio? Na diary. Ile pale. Yaani waliolewa wote wana diary. Alafu wazee, alafu vijana hawana diary. Vijana wote ibada ikiisha mtakutana na mshauri wenu. Wote usiondoke hata mmoja. Wote asiondoke hata mmoja. Ngoja niombe kwa ajili ya mwalimu. Utakaa kabla ya kikao. Yaani wewe zungumza vijana wako kwanza kabla ya kikao. Anza na vijana kabla ya kikao. Kikao sasa sisi ni wazee tukitoka saa 3 hatuna shida. Anza na vijana wako kwanza. Asifiwe Yesu. Wasema na Biblia? Iko wapi?
Nao.
Iko wapi? Ya mke wako ndio kwako?
Ya kwangu.
Wewe sasa ya kwako mume wako iko wapi Biblia yako? Eh? Vijana wako kabla ya kikao chetu. Katika jina la Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, bariki mtumishi wako tena sahihi anapokwenda kunena neno lako, likamfae mtu mmoja, likamwinue mtu mmoja, likamwimarishe mtu mmoja, likamfinyanga mtu mmoja, likamfanya upya mtu mmoja katikati yetu kwa jinsi ya pekee. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu utatamalaki majira haya. Leo ni siku ya pili, uko umeshuka na ufunguo. Alfajiri ya kesho natoka na mamlaka ya ajabu, na nitatamba juu ya mashetani, nitatamba kwa sababu umetoka na mamlaka na kuniachia ufunguo. Asante Mwokozi, kwa kuwa ni siku ya ajabu sana leo. Tia mafuta mteule wako sahihi katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja sema amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya pili. Ya ngapi leo? Eh? Kumbe ni ya tatu. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu ni mwema aliyetupa neema ya kufika hii siku ya ngapi? Ya tatu. Sema amina. Amen. Mwambie mwenzako Mungu akubariki kwa kuwepo leo siku ya tatu. Somo letu ni sauti sasa. Somo letu ni Somo ni Pasaka.
Pasaka.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na leo inawezekana tukalimalizia somo letu la Pasaka. Sema amina.
Amen.
Sio kwamba linaisha kwa maana ya kufundishwa, lakini zile tulizoandaa yawezekana leo nikamaliza na kesho tukawa na kitu kingine. Sema amina.
Amen.
Kesho ni siku ya ushindi. Tunasherehekea nini? Tunasherehekea ushindi ambao Yesu aliupata pale msalabani, na baada ya kuzikwa anafufuka siku ya ngapi? Leo ni siku ya pili. Yesu yuko wapi? Sijasikia. Yuko wapi? Siku ya ngapi? Ya pili. Inayoisha saa ngapi? Hmm? Inaisha saa ngapi? Ni jana tu tumesema. Siku ya leo inaisha saa ngapi? Saa 11 na dakika 59. Siku ya pili ya Yesu kuwepo kaburini imefanya nini? Imeisha. Alizikwa jana kabla ya Pasaka, kabla ya Sabato kufanya nini?
Kuingia.
Kuingia. Na amekaa toka Sabato ilipoingia mpaka Sabato inapofanya nini? Inaisha. Siku ya ngapi? Ya pili. Atakuwepo siku ya tatu inapopambazuka siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Sema amina. Sema amina. Sisi tunahesabu Jumapili, tunasema Jumapili, lakini Wayahudi wanaita siku ya kwanza ya nini? Kwa siku ya saba kwao ni nini? Ni Juma Mosi. Ndio siku ya ngapi? Eh?
La Bwana libarikiwe sana. Asifiwe Yesu. Ngoja tuendelee. Tumejifunza pointi ngapi? Biblia sasa ilipopambazuka siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Kwa hiyo leo ni siku ya ngapi? Ya saba kwa Wayahudi, ya saba kwa watu wote wanaoitwa Wasabato. Hii ni siku ya ngapi? Ya saba. Sema amina. Na kawaida siku ya saba kwa Myahudi ilikuwa ni siku ya kupumzika. Siku ya saba mtafanya nini? Mtapumzika. Ndio amri ya Mungu kwamba walitakiwa wasifanye kazi yoyote, mtu, wanyama, wageni, watumwa walio kwenye nyumba ya mtu mmoja wasifanye kazi hiyo yote. Sema amina. Sema amina. Sijasikia, sema amina. Kwa tumejifunza pointi ya kwanza, tukasema kwa nini Yesu anahusishwa na Pasaka, tukasema anatajwa kuwa mwanakondoo wa nani? Wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Ya pili tukasema alitolewa kwa ajili yetu. Mungu mwenyewe hakumwachilia mwanaye, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ya tatu, alikufa kwa ajili yetu. Sema amina. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Nne, tukasema alifanyika kuwa Mwokozi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Alifanyika kwa nani? Mwokozi. Wakasema hakika huyu ni mwokozi wa ulimwengu. Wale wa Samaria wakasema huyu ni mwokozi wa ulimwengu. Na mwisho tukasemaje? Yesu alisulubiwa sasa wakati wa nini? Wa Pasaka, si ndio? Eh? Tuliisoma hii? Hii hatukuisoma. Yesu alisulubiwa wakati wa nini? Wa Pasaka. Na yule kondoo alikuwa anachinjwa wakati wa nini? Mwe mnanijibu, wakati wa nini? Nataka ikae ili uijue kwamba kondoo alikuwa anachinjwa wakati wa Pasaka ambayo ilikuwa inafanyika tarehe ngapi? Pasaka inafanyika tarehe ngapi? Tarehe 14, wapendwa. Tarehe ngapi? Maandalizi yalikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 10, ili wachinje tarehe 14. Jina la Bwana libarikiwe. Na walikuwa wanamchinja jioni, na Yesu alikata roho jioni. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tumseme Yesu, tunatakiwa tumfurahie Yesu, tunatakiwa tumpende Yesu, maana alijitoa kwa ajili yetu. Na mtu asikuondolee hiyo hali ya kumpenda nani? Yesu. Sema amina. Sema amina. Tano, alisulubiwa wakati wa Pasaka. Mwambie wenzako Yesu alisulubiwa wakati wa Pasaka. Na hii ilikuwa ili atimize unabii. Alisulubiwa wakati wa nini? Wa Pasaka, akishabihisha yule kondoo wa nini? Wa Pasaka. Kwa hiyo alisulubiwa wakati wa Pasaka ili awe badala ya mnyama ambaye Wayahudi walikuwa wanamchinja wakati wa sikukuu hii kila mwaka. Wao walikuwa wanachinja kila mwaka. Ikifika tarehe mwezi wa kwanza, siku ya 10 wanajiandaa, siku ya 14 wanachinja nini? Pasaka, yule mwanakondoo kwa ajili ya dhambi zao. Na kuhani mkuu alikuwa anatubu dhambi za watu wote kwa kuchinja mwanakondoo na kuichukua damu ya yule mwanakondoo Kwenda nayo patakatifu pa patakatifu hekaluni mara moja kwa mwaka, anaingia mle ndani. Na kama kuhani mkuu alikuwa na matatizo, na yeye alikuwa na kwanza anatubu dhambi zake mwenyewe, alafu anatubu dhambi za watu wote. Lakini Yesu alipoingia patakatifu patakatifu alikwenda bila waa, hakuwa na dhambi. Alienda kwa ajili yetu ili sisi tuokolewe. Kuhani mkuu ilikuwa kama ana dhambi, kuna wengine walikuwa wanafia kule ndani. Ameingia kwa ajili ya kuombea watu, yeye anafanya nini? Anafia kule. Na wanasubiri waone, wakiona muda unaenda, ndio maana alikuwa anaingia kuhani mkuu kule ndani kwenye lile vazi, walikuwa wametengeneza njuga huku chini, wametengeneza nini? Njuga. Alafu wanamfunga mguu kamba, kwa sababu akifia kule ndani hakuweko mtu mwingine wa kuingia ila nani? Kuhani mkuu. Yaani haingii mtu mwingine ila kuhani mkuu. Sasa kama amefia kule ndani, hawa makuhani na Walawi walikuwa wanabidi wamburuze kutoka ndani aje atoke patakatifu pa patakatifu aje patakatifu, wabebe waende wakafanya nini? Wakazike. Kwa hata kuhani mkuu alipokuwa anapata nafasi hii haikuwa rahisi sana kwake, kwa sababu kwa anawaza nikifia huko je? Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu. Kwa Yesu yeye hakuwa na haya, yeye aliingia patakatifu pa patakatifu. Biblia inasema tena mbinguni. Sema mbinguni. Sema amina. Kwa hiyo alisulubiwa wakati wa nini? Wa Pasaka. Maandiko tusome Yohana 18 mstari wa 28, alafu nitasoma wa 39. 18, 28 na 39. Biblia inasema hivi: Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio, yaani nayo ikawa alfajiri. Lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. Kwa Wayahudi kwenye tukio la jana hawakuingia ndani ya Praitorio, mahakama hii, wao hawakufanya nini? Hawakuingia. Walikuwa wanajilinda ili wale nini? Pasaka. Kwa hiyo leo wao walikuwa wanakula nini? Wanakula Pasaka. Sema amina. Lakini mstari wa 39 sasa, lakini kwenu, anawaambia Pilato, kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Akauliza swali. Wakasema hapana, sisi tunamtaka afunguliwe nani? Baraba, aliyekuwa mnyang'anyi, mwizi, jambazi. Yesu tumfanyeje? Akasema huyo msulubishe. Halo? Halo? Kuna wakati watu wanataka mtu asiyefaa ili mtu mwema afanye nini? Apotee. Hayo waliyafanya kwa Yesu. Kayafa sasa, huyu jamaa namfahamu, alikuwa ni jambazi na mmemleta hapa, tumemfunga siku nyingi. Sasa mnaonaje nimfungulie Yesu, nimwache huru? Wakasema hapana, sisi wa kumwacha huru hapa ni nani? Ni jambazi. Huyu aliyekuwa anatupa mikate anaponya watu afanye nini? Auawe. Pamoja na Kayafa kujitahidi, wakamshinda. Wakasema kama hautamsulubisha Yesu, wewe sio rafiki yake, uko kinyume na Kaisari. Akaona sasa nisije nikakosa kazi, ni bora nifanye nini? Nimsulubishe Yesu. Kwa hiyo akamchapa mijeledi, akamtoa ili asulubiwe kwa mikono ya wabaya. Wakamchukua Yesu akasulubiwa. Kwa alisulubiwa wakati wa nini? Sauti. Wakati wa nini? Wa Pasaka. Sasa leo tunazungumza haya tulikuwa tunayazungumza jana, Lakini nataka ujue elimu hii kwa uzuri ikusaidie unapokutana na watu mbalimbali. Sema amina. Unapokutana na changamoto za maswali, uwe na majibu sahihi, uwe na utetezi sahihi juu ya Pasaka. Hata wakikwambia Pasaka sio kufa na kufufuka kwa Yesu, unawaambia ni kweli, maana ilianzishwa Misri na ilianzisha ni Mungu, lakini Pasaka ulikuwa ni unabii wa Yesu kuchukua nafasi ya kondoo aliyekuwa anachinjwa kila mwaka. Sema amina. Sema amina. Na yote unayoona alikuwa anafanyiwa kondoo yalifanywa kwa nani? Kwa Yesu. Kasoro tu kondoo alikuwa asulubiwi, lakini Yesu akaangikwa wapi? Msalabani, ili azichukue dhambi za watu wote na amshinde shetani na majeshi yake yote na nguvu zake zote, akiwa wapi? Sijasikia. Akiwa wapi? Akiwa msalabani. Na aliposhuka kuzimu alikuwa anakamilisha misheni ya kwake ya ushindi. Sema amina. Kwa akafufuka akiwa mshindi, akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Nimepewa mamlaka yote, na pia akasema na ninyi nimewapa mamlaka. Wewe umepewa nini? Sema amina. Tumepewa nini? Mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hamna chache. Nguvu. Rudia tena mwenyewe. Nguvu zote za nani? Kati ya adui ambaye ni shetani na wakala wa shetani, waganga wa kienyeji na wachawi, nani ana nguvu?
Shetani.
Eh?
Shetani.
Mbona mjibu kwa sauti? Nani ana nguvu?
Shetani.
Kwa kama tungepaswa kumuogopa, tulipaswa tumuogope nani?
Shetani.
Lakini leo watu wanaogopa nani?
Waganga wa kienyeji.
Fanya hivi kidogo. Halo. Yaani akisikia mganga wa kienyeji anatetemeka. Wakati Yesu amesemaje? Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakacho wazuru. Jina la Bwana libarikiwe. Ndani ya Yesu hakuna kudhurika. Sema amina. Sema basi kwa nguvu kidogo. Sema amina. Ndani ya Yesu hakuna kudhurika, amesema mwenyewe, wala hakuna kitakacho wadhuru. Kinachotufanya tudhurike ni hofu yetu wenyewe, lakini sio yeye. Yeye alishatangaza sisi hatuwezi kudhurika. Kwa hiyo mchawi hawezi akanidhuru. Sema amina. Mganga wa kienyeji hawezi akanidhuru. Sema amina. Kipi sasa ambacho kinaweza kukudhuru? Kipo? Hamtaki kujibu kwa sababu mnaogopa. Kipo hakipo?
Hakipo.
Jina la Bwana libarikiwe. Tumepewa nini? Mamlaka. Yeye aliposhuka kuzimu akamnyang'anya shetani ufunguo wa mauti na kuzimu, akaondoka na jeshi. Sema amina. Akaondoka na nini? Na jeshi. Biblia inasemaje? Alipofufuka, hiyo ni kesho. Alipofufuka wakatokeza na wengine. Kuna ufufuo ulitokea wakati Yesu anafanya nini?
Amefufuka.
Ulitokea watu wakaanza kuwaona watu mtaani waliokuwa wamekufa zamani na wengine hawajui, lakini wanashangaa mbona huyu ametokea tokea wapi? Kumbe kafufuka pamoja na nani? Na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati huu ni wakati wa kufufuka pamoja na nani? Na Yesu kiroho. Sema amina, ili uwe na nguvu tena. Asifiwe Yesu. Tunampenda Yesu kwa sababu alikufa kwa ajili yetu. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Sema amina. Hey, Yesu ni mwema kwa sababu alikufa kwa ajili yangu, alizikwa kwa ajili yangu, akafufuka kwa ajili na akapaa. Na anasema alipopaa aliteka mateka. Sema amina. Aliteka nini? Alafu akawapa watu vipawa. Huku ndani tunatakiwa kila mtu awe na nini? Na kipawa. Akawapa watu. Kwa hakuna mtu yoyote anayemwamini Yesu ambaye hana, kwa sababu vipawa alitoa. Labda tu kwa sababu ukijui cha kwako. Inawezekana cha kwako ni cha kufagia kanisa, ndio kipawa chako, ilo unakipuuza. Na kwa hicho Mungu atakuvika taji. Hamwezi mkasema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Akawapa watu nini? Watu wanafikiri vipawa ni kuimba. Basi sio kipawa kuimba, kuhubiri ndio kipawa. Hapana, tuna vipawa mbali mbali. Kuna vipawa vingine, mtu mwingine kazi yake ni kutembelea watu. Yaani akisikia unaumwa yeye yupo. Kuna mwingine hata akisikia unaumwa, uwezo wa kuinuka kukutembelea hana, utamlaumu bure. Hicho kipawa. Hello? Hello? Hicho kipawa hana. Yaani yeye hana kabisa. Utamwambia hana upendo. Sio hana upendo. Hana hicho kipawa, lakini ana kipawa kingine. Na anakifanya vizuri. Sema amina. Sema amina. Yaani anakifanya vizuri hicho kipawa chake. Yaani na anakifurahia. Ukimwambia twende kutembelea watu, anasema kutembelea. Yaani mpaka naye anashangaa kuna kutembelea watu. Mwambie mwenzako unakijua kipawa chako. Wengine mmevamia vya wenzenu. Mmevamia kipawa cha nani? Cha mwenzako. Halo? Halo? Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu anajua kwa kipawa chako utafanya mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza kwa kutumia hicho kipawa chako. Ukikijua, na kama ukijui basi mwambie Mungu, naomba nijue kipawa changu ni kipi. Kwa kuwepo hapa kanisani, Mungu amekupa kipawa. Ukikitumia kitaleta matokeo. Sema amina. Sema amina. Yaani ukikitumia kitaleta nini? Matokeo. Na usipokuwepo tutajua haupo. Kuna mwingine akiwepo hatujui, asipokuwepo sasa unaishi kwa hasara. Yaani usipoonekana wajue fulani hayupo. Kwa kinachokutambulisha sio wewe, ni kipawa chako. Sema amina. Ni kipawa ndio kinatambulisha leo fulani hayupo. Angelikuwepo tatizo hili lisingetokea. Kwa usiishi kwa hasara kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Umeokolewa kwa thamani ya gharama kubwa mno, na Mungu amekulipia gharama ya wokovu wako. Na kwa kuwa amekulipia gharama ya wokovu wako, anasema amekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, zote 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 kabisa, zote. Hakubakiza kitu, ni kukanyaga zote. Sio ile kukanyaga kukanyaga wakati tunaomba. Wewe yani alishakupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nini? Na nge. Mamlaka hiyo unayo. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako una mamlaka wewe. Acha kuishi kwa wasiwasi. Acha kuishi kwa kuigiza. Unayo nini? Jina la Bwana libarikiwe. Wote tukitambua kwamba tunao mamlaka ndani ya Kristo, mambo makubwa yatafanyika katika ulimwengu huu. Mambo makubwa yatafanyika kwa Zoe, kwa Zoe watafanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hawatahama waokoke. Yaani hao wachawi wana mambo mawili makubwa: wahame au wafanye nini? Kwa nini wanahama? Kwa sababu huku watu kuna majitu mashujaa yanayotambua ukweli wa mamlaka walionayo, Ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hao wanashindwa kupumua. Asifiwe Yesu. Wangapi wananielewa? Eh? Umepewa nini?
Mamlaka.
Sasa mwangalie mwenzako, hiyo sura ni ya mtu mwenye mamlaka kweli? Angalia sura vizuri. Hii ni sura ya mtu mwenye mamlaka kweli? Hivi nyinyi mnafahamu mwenye mamlaka? Yaani mtu aliyepewa mamlaka. Nikufundishe mtu mmoja aliyepewa mamlaka, rahisi tu, anaitwa traffic. Ile mamlaka sio ya kwake, ile amefanya nini? Amepewa. Traffic haogopi Fiat, haogopi Scania, haogopi gari dogo. Yeye gari likija kule anaingia katikati ya barabara, linakuja na spidi, ananyosha nini?
Mkono.
Na hatoki barabarani. Kwamba eti litanigonga. Hanaga wazo kwamba kuna gari litamgonga. Wao wanagongwa kwa sababu ni magari. Si ndio? Lakini yeye akishaweka hivi, gari litakuja kusimama hapa mbele yake. Na alisimami kwa sababu linamwogopa traffic, kwa sababu kuna traffic wengine wana vimili vidogo.
Amen.
Nikipita Scania anaweza akakanyagwa na akafia huko moja kwa moja wasimkute. Lakini yeye amesimamisha mkono hivi. Gari linakuja kusimama hapa. Kinacholisimamisha ni inchi. Ni nini? Yaani linasimama kwa sababu ya dereva, anasimama kwa sababu ya inchi iliyompa nini? Mamlaka. Shetani haniogopi mimi, anamuogopa Yesu aliyenipa mamlaka. Hilo ndio hakuogopa wewe, hawezi kukuogopa, anamuogopa Yesu. Akifika kwako anasemaje? Asingekuwa Yesu wewe ningekutafuna. Asingekuwa Yesu wewe, yani ningekufinyanga, ningekufinyanga finyanga. Ana hasira, lakini anapomuona Yesu anasema kwa sababu ya Yesu nakubali kutoka, kwa sababu ya Yesu nakubali kupita kulia, na kwa sababu ya Yesu nakubali kusimama nisiendelee na nilichokusudia, kwa sababu huyu mtu anaye Yesu aliyempa mamlaka. Tunayo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hakuna kitakachoweza kusimama. Tukiamua mambo lazima yabadilike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, aliyetufia Mwokozi. Unayo mamlaka wewe juu ya wote, juu ya vyote, hakuna kitakachokudhuru. Ashukuriwe Yesu aliyekupa mamlaka. Ukiutambua ukweli huo, nenda tu kamwangalie trafiki. Kama hujajua mamlaka, kakae tu barabarani, anza kumwangalia trafiki mwanzo mwisho, namna anavyofanya. Akiondolewa ile mamlaka, trafiki ni mtu wa kawaida, ni mtu wa nini? Aweza akasema katikati ya barabara hana ile nguo nyeupe na kofia nini hana. Akisimama watampigia honi, na wakiona vipi amewasumbua, anaenda na watampiga. Kwamba ni kichaa, watampiga. Lakini wakishamuona kavaa nguo nyeupe na gauni yake, wanajua hapa sio yeye. Huyu jamaa jeuri yote hii sio yeye. Jeuri ni nani? Ni nchi. Kapewa nini? Na wewe jeuri tulionao ndani ya Yesu sio ya kwetu wapenzi. Jeuri tulionayo ni kwa sababu ya Yesu. Kwa sababu ya Yesu tunatembea kifua mbele kwa sababu ya Yesu. Ndio maana hatuvai hirizi kwa sababu ya nani? Vinginevyo hapa wote tungekuwa tumeshavaa hirizi.
Amen.
Wote hapa asingebaki hata mmoja, ungekuwa unavaa hata tatu tatu. Lakini jiulize, mwanao hujamvisha hirizi tokea mdogo mpaka amekuwa nini? Kwa sababu ya nani? Amsemi kwa sauti hilo jina. Kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya nani? Unakaa katikati ya wachawi waliopindukia na unabaki salama kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Hawakuogopi wewe, wanamuogopa Yesu. Wakija wanakutana na Yesu, ukitembea wanamuona Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakitaka kukudhuru Ili kanisa Yesu amtaji vizuri. Nani jamani? Yesu. Haleluya. Na ndio maana jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa salama. Jina la Bwana libarikiwe. Hey, ni jina la Yesu ni ngome imara. Mwenye haki akikimbilia huko yuko salama, hauwezi ukapata madhara ndani ya nani? Niponye tu akili yako. Tunaye Yesu. Mwambie mwenzako tunaye Yesu. Tunaye mwamba. Tunaye jemedari. Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, yule jana na leo na hata milele. Mungu asiyebadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Huna sababu ya kuogopa. Unaye Wakikwambia mimi ninaye Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakikuchanganya waambie tu mimi ninaye Yesu. Unajua sisi ni wachawi, waambie ndio, mimi ninaye nani? Mmoja akasema hivi, hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi. Hawa wanataja, wanalingia vitu vyao, wanalingia uchawi walionao, wanalingia nguvu walizonazo, wanalingia vitu. Wanasema hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wakitaja uchawi, sisi tunamtaja Yesu. Wakitaja vitambaa, sisi tunamtaja Yesu. Wakitaja keki, sisi tunamtaja Yesu. Wakitaja vifaa vya upako, sisi tunamtaja Yesu. Wakitaja kingine, sisi tunamtaja Yesu. Wakisema nini, sisi tunamtaja Yesu. Tunamtaja Yesu, tunamtaja Yesu, tunamtaja Yesu, tunamtaja Yesu. Mtaje Yesu kwenye maisha yako, ndiyo salama yako. Paulo akasema sikutaka kujua neno lolote ila Kristo amesulubiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Walipomwambia habari nyingine, akasema mimi najua ya kwamba Kristo alisulubiwa kwa ajili yangu, alikufa kwa ajili yangu, alizikwa kwa ajili yangu, alifufuka kwa ajili yangu, alipaa mbinguni kwa ajili yangu. Najua habari moja tu ya kwamba ninaye Yesu. Mahali pengine akasema mwilini mwangu nimepigwa chapa za Kristo. Sasa kingine sijui, najijua ya kwamba kwenye mwili wangu nina chapa za nani? Za Kristo. Kama una chapa nyingine ni wewe, lakini mimi nina chapa za Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu aliyekuwa anamjua Yesu vizuri, alipotembea anajua ana chapa za Kristo, ana chapa za Kristo. Alikuwa hasomeki yeye, anasomeka Kristo. Wachawi akienda kumsoma wanasoma Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Hakuna awezaye kuiba nyota yako. Wakienda wanamuona Yesu. Hey! Jina la Bwana libarikiwe. Wanamuona Yesu. Ah! Hey! Si kama mnanielewa. Nazizungumza habari za nani? Nyie ambao mmetishiwa kwamba na nyota zenu ziliibiwa. Sijui waliziiba wakati Yesu amesafiri kwenda wapi? Yesu ni mwamba bana. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, yeah. Niseme nini leo? Kisima cha uzima, na jina lenu ni zuri. Kisima cha nini? Cha uzima. Manake mnao uzima ndani ya nani? Ya Yesu. Mnatakiwa mtembee kifua mbele kwa sababu mnao uzima ndani ya Yesu. Mnatakiwa mshinde kwa sababu ninyi mnao uzima ndani ya Yesu. Tunao uzima kwa sababu mwenye uzima yu hai, yu hai, yu hai, yu hai, na sisi tu hai pamoja na Kristo. Katika jina lake takatifu, uzima tunao, uzima unao, uponyaji unao, neema unayo, ushindi unayo. Usione kushindwa, ona ukishinda, Pamoja na Kristo. Ukija wasema Yesu ulishinda, na mimi natamani kushinda pamoja na wewe. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi, ulishinda kifo na mauti. Jina lako ni takatifu sana, jina lako lina nguvu sana. Uweza ni wako, nguvu ni zako, na mamlaka ni yako Mwokozi. Wewe ulishinda, ulivumilia, ulishinda. Hata leo uko kuzimu, lakini ushindi unao wewe. Kesho akiamka, kesho kukipambazuka, hata kuweko kaburini. Walipoenda kumtafuta walikuta alishaondoka, hayupo. Mwokozi hayupo. Jina la Bwana libarikiwe. Ninampenda Yesu wa Galilaya, amefanya makubwa moyoni mwangu. Mwimbaji aliimba, nampenda Yesu wa Galilaya, amefanya makubwa moyoni mwangu. Nampenda Yesu wa Galilaya, amefanya makubwa moyoni mwangu. Wewe wampenda nani? Yesu wa Galilaya amefanya nini? Imba wampenda nani? Mpenda Yesu wa Galilaya amefanya nini? Hey, moyoni mwangu. Mimi nampenda Yesu, Yesu wa Galilaya. Imba kwa ushindi, amefanya makuu moyoni mwangu. Imba wampenda nani? Yesu wa Galilaya amefanya nini? Moyoni mwangu. Imba wampenda nani? Yeye wa Galilaya amefanya nini? Wampenda nani? Yesu wa Galilaya. Hebu tusimame. Amefanya makuu moyoni mwangu. Wampenda nani? Yeye wa Galilaya amefanya nini? Ya makuu moyoni mwangu. Leo wampenda nani? Yeye wa Galilaya amefanya nini? Yeye moyoni mwangu. Mama wampenda nani? Yesu wa Galilaya amefanya nini? Makuu moyoni. Binti wampenda nani? Na Yesu wa Galilaya amefanya nini? Kijana wampenda nani? Yesu wa Galilaya amefanya nini? Makuu moyoni mwangu. Imba wampenda nani? Yesu wa Galilaya amefanya nini? Makuu moyoni mwangu. Wampenda nani? Yesu wa Galilaya amefanya nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Imba kwa kucheza wewe,
Nampenda Yesu wa Galilaya.
Amefanya nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya.
Oh.
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Wapenda kumpenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya.
Amefanya nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Yeye ni Mungu wetu.
Nampenda Yesu wa Galilaya.
Amefanya nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Wampenda nani?
Nampenda Yesu wa Galilaya.
Amefanya nini?
Ametenda makuu moyoni mwangu.
Alitupa funguo za mauti na kuzimu. Mwokozi. Ile nguvu ya uzima tunayo, neema na rehema zina yeye Mungu wetu aliyetukirimia uzima bure, aliyetulipia gharama msalabani, Mwokozi mwenye nguvu wa milele na milele. Hajawahi tokea Mungu mzuri kama huyu ambaye tunapaswa kumjua vizuri ili tuwe na amani. Anasema, nimewapa funguo za mauti na kuzimu, Milango ya kuzimu haishindi,
Yes.
haiwezi ikashinda milango ya kuzimu.
Ndio.
Mwimbaji, subiri kwanza.
Iko sika
Katika jina la Yesu Kristo, kama kuna jambo linakushinda, Biblia inasema kanisa limejengwa juu ya msingi, mwamba imara, Yesu.
Ni. Yes.
Milango ya kuzimu haishindi.
Ya. I.
Hakuna uchawi uwezao kulishinda kanisa, hakuna uganga, hakuna chochote, hakuna upinzani unaweza kushinda, haupo, maana umejengwa juu ya mwamba,
Yes. Ndio. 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 Ndio Bwana. Ni kweli.
juu ya Mwokozi mwenye nguvu.
Ndio Bwana. Ndio Mfalme.
Nini ambacho kinakushinda wewe?
Ndio Simba pekee.
Nini ambacho kimekuwa ni tatizo kwako, unaona hakiwezekani?
Oh.
Petro akaambiwa, ukifunga duniani na mbinguni kitafungwa, ukikifungua na mbinguni kinafunguliwa. Ukiamua kufungulia baraka kwenye maisha yako, na kuambia zitamiminika katika jina takatifu la Yesu Kristo.
Ya.
Ukiamua kufunga visivyostahili kwenye maisha yako, na kuhakikishia vinafungika kwenye wiki hii, havitaweza kusimama. Litasimama shauri la Bwana kwenye maisha yako, litasimama shauri la Bwana kwenye maisha yako. Tembea kwa miguu yako, njoo madhabahuni ili umwambie Bwana kile ambacho unataka kifanyike.
Ribo shaka kata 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 Riba bibi kika kasa tata Riba baba bika saka riba amba bika tobo Aka buku riba bika saka nana Uka buku bika kata Riba baba uka amba baba bika Riba baba uka saka kata Uko Mungu wa ajabu sana.
Ametupa funguo. Tembea, njoo madhabahuni. Naomba mnielewe, inawezekana hujanielewa. Katika jina la Yesu, kanisa zima njoo madhabahuni. Uliposena manekisiki remesiki kikikisiki, unajijua jinsi ulivyoishi kinyonge, umeishi kwa kukata tamaa, kumbe wewe ni shujaa, umepewa mamlaka
Uko Mungu, uko Mungu upo, upo Mungu wa ajabu, uko Mungu
ya kukanyaga nyoka na nge. Usiniangalie mimi, funika macho yako, yatafakari maisha yako, jipime.
iko nguvu, ndio, iko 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 baba bosa iko tubu Bwana
Mtu mmoja akaambiwa umepimwa, unaonekana umepungua. Akaambiwa umepungua.
ndio Bwana, ndio Mfalme, ndio Adonai, ndio Ebeneza, biko shaka, ndio utakayekuwa mfalme, ndio utakaokuwa,
Na wewe ukijijua ya kwamba umepungua, uko mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Mwambie Mungu, kumbe ninajua, sikujua ninayo mamlaka. Nisingenyanyaswa kwa kiwango hiki, ningetembea kifua mbele, maana ninayo mamlaka.
ndivyo utakavyokuwa ndivyo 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 Baba uko.
Mamlaka mpenzi unayo, ulikoipotezea ni wapi?
Asante Bwana.
Ni wiki nzima hii tunapokumbuka kifo cha Yesu, tunapokumbuka kuwemo kaburini, tunapokumbuka ushindi wake, tunapokumbuka, jimimine kwake, mwambie Bwana, ninakataa yale yote.
Ndio riba riba babo riba i na Juu ya anga nitawaza pale, nimilikishe Bwana. Tawaza juu ya anga hii, tawaza mfalme wa wafalme, nitawaza Bwana juu ya hao waliosimama kinyume nami katika viwanja vya roho, walionena tofauti, waliotazama, walionena, waliosema, waliowaza tofauti, walionena katika roho kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya kutamalaki maofisini, kwa jinsi ya kutamalaki kwenye huduma, kwenye balozi hizi leo hii, kwenye balozi hii papapikosa neno lako litangazwe, likateze mamlaka asubuhi mapambazuko, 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 mapambazuko leo, mapambazuko leo, mapambazuko, mapambazuko, mapambazuko.
Huna sababu ya kunyamaza kimya hapa. Fungua kinywa chako kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, omba. Mwambie Bwana, ninakutaka wewe na nguvu zako, ninakutaka wewe na mamlaka yako, ninakutaka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atengeneze kitu kipya ndani yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Jiachie mbele za Bwana wewe,
Na haja nawe peke yako
ili Bwana aondoe ukame ndani yako.
na haja nawe Yesu Kristo, na haja nawe Baba yangu, na haja nawe mfalme wa ajabu, na haja nawe Mungu wangu, na haja nawe Mungu wangu, na haja nawe peke yako Bwana.
Bwana, naomba kama vile utaki, siangalie msalaba wa Kristo, yaangalie mateso yake, angalia namna alivyopigwa, alivyoonewa.
Baba, familia hii wamebokasakatabu wabababikosakatabu kwa neema yako Bwana yekotabo itawaze kwa kumea nguvu itawaze satewatakotoboboka rekapapabokasabo rapapapabika rapabokasatabo ukatawaza jawanango kuwakamiza ikatawala kwenye uchumi Bwana, ikaniagiza tena Bwana, tena ikatawazwa.
Katika jina la Yesu Kristo, yuko wapi binti anayesema niko hapa Yesu, unijaze tena, unijaze tena, unijaze tena, unijaze tena, unitengeneze tena katika jina la Yesu Kristo, unitengeneze tena, tena, katika jina la Yesu Kristo. Bwana.
Kansa,
Wa Nazareti hai.
Iko neema inatembea. Tamani kama wenzako, kuna mabinti wanafurika hapa kwa jina la Yesu Kristo, wanajaa nguvu, wanajaa nguvu, wanajaa nguvu. Ni wewe tu. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako, utendee muujiza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Utendee binti, nguvu zote zinazivunja, nazivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, zinazozuia ibada ndani yako ninaziangusha kwa kinywa cha kuomba. Kila unachotamani mwambie Bwana nitendee, mwambie Bwana nitendee. Kila unachotamani mwambie Bwana nitendee, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Unatamani maisha ya nguvu za kiroho, mwambie Bwana, nataka nivuke na wewe, nataka nivuke na wewe, nataka nivuke na wewe, nataka nivuke na wewe, kiroho changu nivuke na wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana anatembea, Roho Mtakatifu anatembea, Roho Mtakatifu anatembea. Wapatikane waimbaji waliojaa nguvu, waliojaa nguvu. Ribesepete rikorikose la perini katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Usimwangalie mtu mwingine, jiangalie nafsi yako mwenyewe,
Katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, nakushukuru mfalme wa ajabu, Mungu wa Israeli.
maana unajijua jinsi ulivyo.
Asante Mwokozi,
Asante Roho Mtakatifu,
asante kwa sababu ya uaminifu, asante kwa sababu ya upendo, katika jina la Yesu Kristo.
asante Roho wa uzima.
Mungu mkuu sana, Mungu wa ajabu sana, Mungu wa pekee Baba, Mungu wa ajabu wa pekee. Riboko saka rika rambokoto riko saka riboko bokoka saka riboko kasaka saka
Pokea, pokea, endelea kuomba, endelea kuomba. Neema ipo, nguvu ipo, uwezo wa Bwana upo. Ile nguvu ya Yesu Kristo, ile mamlaka uliyopewa iumbike ndani yako, iumbike ndani yako, iumbike ndani yako.
Mungu wa pekee, wa pekee Mwokozi, tukutukuza Yesu Kristo, ukadumu tena, ukadumu mtakatifu, ukadumu mfalme mtakatifu Mungu, ukadumu mtakatifu, ukadumu
Kama unaona haujaumbika ndani yako, ile mamlaka umeikimbia madhabahu kule. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ile mamlaka iumbike ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ile mamlaka iumbike ndani yako, iumbike ndani yako, iumbike ndani yako. Maana ukitembea kifua mbele katikati ya jeshi la mapepo, wewe utapita ukiwa kifua mbele, maana mamlaka unayo mamlaka. Hawatakuona wewe, watamuona Yesu, watamuona mponyaji, watamuona mwenye nguvu, watamuona mtenda miujiza. Laiti kama ungejitahidi, ungeniomba, ingeumbika tu ndani yako wewe.
Yesu Kristo mtakatifu,
Kilichozuia,
mbingu za dunia, wewe peke yako unastahili kuabudiwa nawe ni Mungu mkuu,
kilichozuia katika jina la Yesu Kristo,
katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo.
ponyeka kwa jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Baba Mtakatifu, asante
Bwana akurudishie ibada katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Arudishe nguvu ndani yako kwa moto, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moto unatembea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo.
Finyanga tena, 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 geuza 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 tena, finyanga tena.
Shetani, yes, ninapiga kazi zako kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninaangusha majeshi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, funga milango, ondoka, maana tumepewa mamlaka, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zako shetani hazina nafasi juu ya binti huyu.
Katika sakaroho kayote yote finyanga tena, finyanga tena,
Katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa sauti. Ita, mwambie Bwana ninakutamani. Uumbike kwa jina la Yesu. Reposeti, kareposei, ritesa, karipo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, furika sasa. Bwana atende kitu kipya ndani yako. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, funguka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu.
Kwa mkono hodari wa Yesu Kristo.
Akili yako inaponyeka.
Finyanga tena Bwana, finyanga tena, finyanga tena,
Hey, kwa jina la Yesu. Hey, kwa jina la Yesu. Achia maisha yako. Achia maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna kifungo kiwezacho mbele ya jina la Yesu aliye hai.
finyanga tena Bwana, geuza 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 tena jina geuza tena Bwana,
Hakuna kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Endelea kuomba kwa kiroho na kimwili. Endelea kuomba. Usikatize hii katika jina la Yesu Kristo.
geuza tena jina, geuza tena
Ritela katika jina la Yesu Kristo.
geuza tena geuza tena Bwana, geuza tena geuza tena
Wewe ni Mungu, umetupa mamlaka juu ya nguvu zote za ule adui.
geuza tena mkono,
Sasa ninasimama kinyume na kila nguvu ya yule adui iliyokuwa imetengwa kwa ajili ya mtu huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninasambaratisha, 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 ninasambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
asante Mungu, geuza tena, tena jina
Bwana mwenye uzima, Bwana wa uzima, mtu huyu aponywe, mtu huyu afunguliwe, mtu huyu aneemeshwe kiroho na kimwili, afanikiwe katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Baba uliye katika jina la Yesu. Asante Mwokozi,
Siku ya kesho ni siku ya matendo yako makuu ya ajabu
sio matendo yako,
na nguvu zako za milele na milele.
neema yako ya pekee ndiyo
Umwagiko wa nguvu zako kesho,
neema yako
maana ni siku ya ushindi wetu, ni siku ya shangwe yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
baba sako ikoka baba
Ninawaacha watoto wako mikononi mwako, naiacha ibada ya kesho mikononi mwako.
saka raba kwa jina nguvu ya uchawi iwe kwako sawasawa, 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 iwe kwako sawasawa,
Naomba neema yako Mungu. Ndio, asante Mwokozi,
iwe kwako sawasawa.
asante Roho Mtakatifu kwa neema hii, kwa binti huyu, kwa mama huyu, na kwa kijana huyu na kwa baba huyu.
Oh, because
Asante kwa mvua yako ya ajabu ilionyesha ndani ya mioyo yetu. Ni wewe Mwokozi, ni wewe Mtakatifu, na hata huyo anayetamani anaguswa, wewe ni Mungu, tembea, mguse tu. Hey.
Ibo
Mguse Mwokozi, unazo nguvu za kugusa wewe.
finyanga tena tena Bwana, geuza tena mtu, geuza tena mtu, finyanga tena mtu, finyanga tena mtu, finyanga tena, ndio finyanga tena mtu, geuza tena mtu, usikae na mtu mmoja jioni.
Gusa. Neema ya Yesu Kristo Mwokozi.
Roho ikakasatadaba unastahili kutukuzwa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante kusikia,
Mvua kubwa mno ya Roho Mtakatifu itanyesha kesho.
asante Mungu.
Cha
Ribobobo sakakata.
Maana itakuwa ni siku ya shukrani kwa Mungu wetu.
Ribobobo kasakata.
Jiandae kukutana na Muumba wako
Rikababikasata.
kesho.
Katika jina la Yesu Kristo.
Utauona mkono wa Mungu, utauona uweza wake na nguvu zake nyingi,
Yeah, kama ribobo ikasakata bobi ikatobobo.
uponyaji wa ajabu wa kushangaza.
Wewe Mungu wa mbingu zote.
Utatoka hapo ukiwa mzima, utatoka hapo ukiwa umefunguliwa kabisa, umeponywa moyo, umeponywa roho, umeponywa nafsi, umeponywa na mwili katika jina la Yesu Kristo, na baraka za Mwokozi zitaambatana na wewe.
Ribobuko ribobo riboka Sante Baba. Oh, riboka. Asante Yesu. Asante Mwokozi kwa ajili ya majira.
Bwana akufunike,
Bariki jina lako takatifu.
nguvu zake zikuatamie, uweza wake usikupite, akutendee mema Mungu.
Asante Mwokozi. Asante Mungu. Asante kwa ajili. Asante kwa majira haya. Tukuze Adonai. Katika jina la Yesu Kristo. Himidiwe Bwana.